Anatueleza kuwa baadhi ya wafanyabiashara wa korosho wakidai kuwa bandari ya Mtwara inazidiwa na kasi ya usafirishaji wa zao la korosho. Uongozi wa mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania TPA mkoa wa Mtwara umesema kuwa mzigo unaoingia bandarini hapo ni mdogo kuliko uwezo wa bandari.
Akizungumza na waandishi wa habari, afisa utekelezaji mwandamizi wa bandari ya Mtwara Robert Soko amesema kuwa uwezo wa bandari wa kupakia makontena kwenye meli ni 200, lakini wanajikuta wakipakia kontena 60 hadi 100 kutokana na wafanyabiashara wa korosho kutopeleka mzigo.
Tumeanza kusafirisha korosho, mpaka sasa tuna meli 7 ambazo zimekwisha chukua mzigo bandarini na kuondoka, na hakuna mteja ambaye alifanya booking yake au kuleta maombi ya kutaka kusafirisha mzigo tukashindwa kumpa huduma ya kusafirisha mzigo. Meli zote zimeondoka na mzigo, hata kama ziliondoka na mzigo usiotimia ni kwa sababu ya wasafirishaji wenyewe kutoleta mizigo bandarini, kama ambavyo tulikushaeleza awali kwamba mizigo imekuwa hailetwi kwa wakati. Kwa hiyo kuna baadhi ya meli zilikosa kutimiza ile shehena yake kwa sababu tu mzigo haukuletwa bandarini, lakini si kwamba bandari ilishindwa kuhudumia mzigo.
Aidha amesema kuwa endapo wafanyabiashara watahamasika kutumia bandari ya Mtwara, uwezekano wa kutimiza lengo la mkoa la kusafirisha tani kati ya 130,000 hadi tani 150,000 utakamilika kabla ya msimu kuisha.
Sasa tuna mwezi mmoja tu ambao tumekwisha utumia, tuna tani 34,500. Bado tuna Disemba, bado tuna Januari, bado tuna Februari. Kama trend itakuwa ni hiyo, kila mwezi mmoja tukasafirisha tani hiyo 34,500, maanake yale makadirio ya mkoa ya kusafirisha tani 130,000, 150,000 yatakuwa yamekamilika kufikia mwezi Februari tu.
Kutoka mkoani Mtwara, Adam Malima, Channel 10.